Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa marekebisho ya sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi wa mwaka 2023, The Public Private Partnership Amendment Bill 2023, pamoja na marekebisho yake sasa usomwe kwa mara ya pili. Awali ya yote, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya kudumu ya Bunge chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Daniel Sillo, mbunge wa Babati Vijijini, kwa kujadili kwa kina na kutoa ushauri kwa ajili ya kuboresha mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba mswada huu umezingatia kwa kiasi kikubwa ushauri na mapendekezo mazuri ya kamati na wadau mbalimbali kwa ujumla ambao kwa nyakati tofauti walitoa ushauri wao. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wataalamu wake, wataalamu wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa kuandaa mswada huu pamoja na marekebisho yake. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la marekebisho yanayopendekezwa katika mswada huu ni kutatua changamoto mbalimbali zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa baadhi ya masharti yaliyomo katika sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi sura namba 103, ambazo zimekuwa zikisababisha kuwepo kwa ushiriki hafifu wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa utaratibu wa ubia. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na sheria ya kutoa haki kwa wabia kutoka sekta binafsi kuwasilisha migogoro kwenye mahakama za kimataifa kwa utatuzi, sheria kutoainisha aina ya misaada ya kifedha ya public funding itakayoidhinishwa kupitia sheria ya mikopo, dhamana, misaada sura namba 134 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya PPP, sheria ya kutoruhusu mamlaka za serikali kufanya ununuzi wa moja kwa moja kwa mbia kutoka sekta binafsi kwa ajili ya kutekeleza miradi iliyoibuliwa na mamlaka hizo, sheria ya kutoweka masharti kwa mwekezaji kutoka sekta binafsi aliyeshinda zabuni ya kutekeleza mradi wa PPP kuunda kampuni maalum ya mradi wa PPP, sheria kuzuia vivutio vya kikodi vinavyotolewa chini ya sheria ya uwekezaji Tanzania sura 38 kutolewa kwa mwekezaji wa miradi ya PPP, naongeza gharama kwa mwekezaji kutoka sekta binafsi anayeibua mradi kwa kuweka masharti ya dhamana ya kiasi kisichozidi 3% pamoja na 0.1 ya gharama za mradi. Sheria inaweka utaratibu mrefu wa maandalizi ya miradi unaocheleweshwa kuanza kwa utekelezaji wa miradi ya PPP, na sheria kutokuweka kifungu kinachoipa nguvu sheria ya PPP kuwa sheria kiongozi katika masuala ya PPP. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba maelezo yote yaingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge. Mswada huu umegawanyika katika sehemu mbili kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza inasomwa kwa pamoja na jedwali la marekebisho yenye ibara ya kwanza na ya pili na inahusu masharti ya utangulizi yanayojumuisha jina la sheria. Aidha, kifungu kipya cha pili kimeongezwa ili kufanya masharti ya sheria hii yatumike bila kuathiri makubaliano yanayoweka utaratibu maalum wa uendelezaji wa miradi ya kimkakati pale ambapo makubaliano hayo yatakuwa yamepata ridhaa ya Baraza la Mawaziri. Sehemu ya pili yenye ibara ya pili na ya 16 inapendekeza kufanya marekebisho yafuatayo. Ibara ya pili kusoma pamoja na jedwali la marekebisho linalopendekeza kurekebisha kifungu cha tatu ili kutoa tafasiri ya maneno mbalimbali yatakayotumika kwenye sheria hii. Ibara ya tatu inapendekeza kurekebisha kifungu cha 4 cha sheria hii kuondoa masharti ya mamlaka za serikali kuwasilisha andiko ama dhana concept note, pamoja na kuboresha utaratibu wa kuwasilisha andiko la miradi ya ubia kwenye kituo cha ubia. Ibara za 4, 5, 7, 8, 9, 13, 14 na 16 zinapendekeza kurekebisha vifungu vya 5, kifungu cha 7, cha 9, cha 13, cha 23, 23A na 28 Ili kuondoa mapungufu ya kiuandishi. Ibara ya 6 inapendekeza kurekebisha kifungu cha 7b ili kutoa tafasiri ya maneno public funding. Ibara ya 9 inasomwa na jedwali la marekebisho inapendekeza kurekebisha kifungu cha 15 kwa lengo la kuzipa mamlaka za serikali uwezo wa kufanya ununuzi wa moja kwa moja wa bia kwa mradi ulioibuliwa na mamlaka hizo pamoja na vigezo vitakavyotumiwa na waziri mwenye dhamana na masuala ya PPP kusamehe hatua za ununuzi wa bia vimeainishwa.